Mkurugenzi Baba Dominic, paroko msaidizi Baba Klate, kamati tendaji parokia hii, marafiki wa Radio Maria na wanakwaya, kwa namna ya pekee tumsifu Yesu Kristo. Kwa namna ya pekee basi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huruma yake niseme na neema ya kutuwezesha kuiona leo, na zaidi kutuwezesha sisi kama wana Dar es Salaam kukutana hapa parokia ya Segerea kwa ajili ya kuhitimisha mbio za mama kwa mwaka huu. Imekuwa ni namna ya pekee sana kwa sisi ambao tumepata bahati ya kuweza kushiriki na chombo hiki, na niseme tu kwa niaba ya wanawake wa Katoliki wote niwaletee salamu kutoka ofisi ya WAWATA Taifa. Viongozi wote walitamani kuwepo hapa, hasa wale wa Dar es Salaam, Katibu Stella pamoja na Mama Gertrude, lakini kwa bahati nzuri niseme, maana sio mbaya, leo wana mkutano wa halmashauri ya jimbo, kwa hawakuweza kuungana na sisi, lakini wamenituma pamoja na Mama Paskazia na Faraja kutoka kule Bukoba na kutoka Masasi. Wamesema niwasalimie, niwaletee salamu zao. Walitamani kuwepo, lakini basi kwa sababu ya ratiba nyingine hawako pamoja nasi leo. Lakini tulipokea salamu zenu na tukazipokea kwa moyo wa shukrani, na tukasema basi tufike kuungana nanyi. Shukrani zangu ni kwenu wana Maria wote, wana Radio Maria wote, kutoka uongozi wa mkurugenzi na wengine ambao kwa namna ya pekee sana mmeendelea kutembea na WAWATA. WAWATA kila mahali tulipokuwa na tukio, hakuna mahali ambapo tumefanya tukio lolote lile WAWATA wakawepo, Radio Maria wasiwepo. Mradi masafa yanasikika, wanafika kuungana pamoja na sisi. Kwa wao wamechangia kwa namna ya pekee niseme kupeleka sauti hii yetu pia kwa maana ya chama cha kitume cha WAWATA kwa Wakristo nchini kote Tanzania. Tunawashukuru sana sana sana, na hata tulipokuwa na mbio za kufanya kilele cha Jubilei hawakutuacha, walitembea pamoja na sisi na kila tulipowaita walifika kufanya nasi yale ambayo tulikuwa tunatamani kuyafanya. Niendelee kuwashukuru, niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Sala yetu ni kwamba basi yale matamanio ya kupata ile 1B ambayo tunayo, na naamini tunafikia hiyo. Baba ametuambia kwamba tuendelee kuwa na tumaini, na sisi tuna tumaini kubwa. Milioni 200 jimbo la Dar es Salaam, 1 billion kwa Tanzania nzima si hela nyingi kwa kweli. Kwa sisi Wakatoliki ambao Mungu ametupa neema nyingi, ni hela ndogo sana, hata tukiamua kwa siku moja inaweza kukamilika. Ni moyo tu wa kujitolea. Kwa wale ambao wanapata kuisikia sauti ya mama tayari, hebu tafuta namna, hebu pata namna ujisikie faraja ya kuwa na thawabu hii au kitu hiki cha thamani kwako, lakini usiishie hapo tu, useme basi kiende na kwa mtu mwingine. Kwa hiyo endelea kududuliza, na hatutamani kukuambia utoe kitu kikubwa. Ni kitu chochote unachofikiri ni kidogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa sana. Ile 1000 yako, ile 2000 yako, ile 200,000, milioni na bilioni ambayo Mungu amekubariki nayo. Kumbuka namba yetu ya kampuni ya 100 200 kila mara, na utuwezeshe kuendelea kuipeleka hii sauti kule ambapo bado haijafika, na kule ambapo imefika basi tuweze kuendelea kuimarisha ili isikike kwa uzuri na murwa zaidi. Niendelee kuwashukuru sana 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 wawakilishi wetu ambao wamekuwa wakitembea na redio kwa majitoleo makubwa. Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwaimarisha ili katika utume huu tusikate tamaa, tuendelee kufanya kwa moyo wa shukrani. Basi kwa niaba ya wenzangu niseme ofisi ya WAWATA Taifa tutajitahidi. Tumechelewa kufanya, ilikuwa tufanye kabla ya jana, lakini basi kwa sababu ya changamoto tulishindwa. Lakini kuanzia kesho siku ya Jumatatu.